Tunao pia wadaawa na mashahidi ambao wao ndio wanaofika mahakamani kuweza kuisaidia mahakama kutoa maamuzi yake. Wadaawa katika shauri ni wadau namba moja wa mahakama na wana nafasi kubwa katika mnyororo wa haki jinai. Hawa ndio ambao hujua haki iko kwa nani na imekaaje. Wakitoa ushirikiano mzuri na vyombo vya uchunguzi pamoja na mahakama, ni rahisi sana kupatikana kwa haki. Lakini wasipotekeleza wajibu wao ipasavyo na kuvipotosha vyombo vinavyoshughulikia haki jinai ikiwemo mahakama, si rahisi kufikia haki. Hivyo basi, wadaawa na mashahidi wana nafasi ya muhimu sana katika suala zima la haki jinai. Mfano, yapo mazingira ambapo shahidi kwa hila na kwa sababu zake binafsi anatoa ushahidi wa uongo mahakamani unaopelekea mshtakiwa kutiwa hatiani na kuadhibiwa ili hali si mkosaji. Lakini kinyume chake pia shahidi anaweza kukataa kutoa ushahidi au kutotoa ushirikiano ambao ungepelekea kutiwa hatiani na hatimaye kuadhibiwa kwa mhalifu ili haki jinai iweze kufanyika. Hapa pia haki jinai inakuwa haijatendeka katika mazingira kama hayo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, shauri la jinai ili liweze kusikilizwa na hatimaye mahakama kutoa hukumu yake inahitaji uwepo wa mwendesha mashtaka au mwanasheria wa serikali atakayeendesha shauri hilo. Huyu naye kama ilivyo kwa wadau wengine ana nafasi ya kuboresha na kuwezesha haki kutendeka au la, pale atakapotumia weledi wake ipasavyo katika kuzingatia sheria na kuhoji mashahidi na kuisaidia mahakama, haki jinai kupatikana pasipo shaka. Kinyume chake ni kutopatikana kwa haki. Kama nilivyotangulia kusema, Tume ya Mheshimiwa Rais ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini imebaini madhaifu mengi katika mnyororo wa utoaji haki katika nchi yetu. Mapungufu na mapendekezo yametolewa kwenye ripoti ya tume iliyotolewa mwezi Julai mwaka 2023 huko Dodoma. Ni wito wangu sasa kwa nafasi hii kuwa sisi kama mahakama na wadau wetu wote, hapo juu nimetaja wachache tu, tuisome, tuyaone mapungufu yetu na tuweke mikakati ya kuyafanyia kazi mapendekezo hayo ili kwa pamoja tuboreshe mfumo jumuishi wa haki jinai nchini ili haki iweze kupatikana kwa maslahi mapana ya taifa letu. Tumeshasema kwamba haki huinua taifa. Ili taifa letu liweze kushamiri kiuchumi na maeneo mengine, lazima tutende haki, kwani pasipo haki hakuna maendeleo. Hitimisha, niwakumbushe tena, kila mmoja wetu kwa nafasi yake kama mdau wa mahakama na haki jinai afanye kwa nafasi yake ili kwa pamoja tuboreshe mnyororo wa haki jinai nchini. Tukifanya hivyo, taifa letu litapata maendeleo, kwani amani, utulivu itatawala na watu watajikita katika ujenzi wa taifa lao. Mwisho kabisa, mabibi na mabwana, nirudie tena kuwashukuru sana kwa kufika kwenu katika maadhimisho haya, kwani ndiko kumefanikisha tukio hili la leo. Nirudie tena kuwatakia heri ya mwaka mpya. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki wilaya ya Songwe. Asanteni kwa kunisikiliza.